Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, baada ya mechi ya jana dhidi ya asecmimosas ya Ivory Coast, kikosi cha Simba kimepewa mapumziko ya siku moja na siku ya kesho Jumatatu kikosi kitarejea mazoezini, huku kocha mkuu mpya wa timu hiyo ABDELHAK Benchikha akianza kwa mikwara kwa kuwataka mastaa wote wa timu hiyo kambini ili aanze mambo faster. Simba ilikuwa uwanjani jana jioni kuvaana na ASEC kwenye mchezo wa kundi B wa ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni saa chache tangu mabosi wa klabu hiyo kumalizana na Benchikha aliyezuia Yanga kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika wakati akinoa USM Alger. Benchikha anachukua nafasi ya Mbrazil Roberto Oliveira Robertinho aliyefutwa kazi baada ya kichapo cha bao 5-1 ilichopata timu hiyo mbele ya Yanga. Alitambulishwa Ijumaa usiku akiwa kwa Algeria na jana Jumamosi alianza safari ya kuja Bongo kabla ya kesho Jumatatu ataenda kuanza rasmi kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kocha huyo aliweza kuzungumza kwa njia ya simu akiwa kwa Algeria kabla ya kuja nchini Tanzania na kuweka mipango yake mara atakapoanza kazi, na alifunguka kitu cha kwanza ni kutaka kuwaona wachezaji wote kisha ataanza kusuka mipango yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. ABDELHAK Benchikha alisema hivi: naijua Simba ni timu nzuri na imekuwa na ushindani mkubwa katika bara hili la Afrika. Nina furaha kujiunga nao. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusu mipango yangu binafsi. Naenda kutimiza mipango ya timu kutokana na makubaliano yetu. Maneno haya alisema Benchikha na kuongeza kuwa kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kukutana na wachezaji wote kambini. Nataka nionane na kila mmoja na kutambua uwezo wake, na baada ya hapo nitaanza kutengeneza timu nikiendeleza nilipopakuta. Hayo ni maneno ya ABDELHAK Benchikha. Pia kocha huyo aliyetoa mataji 8 hadi sasa likiwemo Kafu Super Cup alilobeba mara mbili na kombe la shirikisho Afrika alilotoa msimu uliopita akiwa na USM Alger akiibutulia Yanga kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya matokeo kwa ujumla kuwa sare goli 2-2. Alisema anajua kiu ya wanasimba ni kufanya vizuri zaidi kimataifa na ana uzoefu na michuano hiyo hiyo, yupo tayari kwa vita. Ambapo ABDELHAK Benchikha alisema hivi: mashindano ya kimataifa ndiyo shauku kubwa ya timu nyingi Afrika ikiwemo Simba. Kwa bahati nzuri nimekuwa kwa muda mrefu kwenye soka la Afrika na najua vizuri na nimefanya kazi kwa mafanikio barani Afrika. Nipo tayari kushirikiana na Simba kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji kuhakikisha tunafikia malengo ya msimu huu. Benchikha ataanza kuiongoza Simba kwenye mechi ya michuano ya CAF itakayopigwa Disemba 2 ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, ukiwa ni mchezo wa pili kwenye kundi la timu hizo timu hii ukiwa ni mchezo wa pili kwenye kundi la timu hizo lenye vigogo kama Wydad Casablanca kutokea Morocco, Simba, Jwaneng Galaxy na asecmimosas. Kwa hiyo tunashuhudia kocha ABDELHAK Benchikha moja kwa moja atakwenda kuanza majukumu yake ya kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya Jumatatu, ambapo kocha huyu moja kwa moja ameweza kuwapiga mikwara wachezaji na kusema anawataka wachezaji wote kambini ili kuweza kuutazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Na mara baada hapo kocha huyu tunashuhudia kwa upande mwingine ndipo atakapoenda kuanza kuimplement formation zake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunashuhudia mchezo ambao kocha atakwenda kuiongoza klabu ya soka ya Simba ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo mwezi Disemba tarehe 2 wakiwa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunashuhudia kocha huyu ameweza kuja kwa mkwara mzito na kusema kwamba anaijua vizuri michuano ya CAF kwa sababu ana uzoefu sana na soka la Kiafrika. Huyo ndio ABDELHAK Benchikha akianza kwa mbwembwe na kuwataka mastaa wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wajitume kwa wale ambao watapewa nafasi. Nenda neno la comment kwa hiki ambacho amekiongea kocha, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.